أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حفيا ولا زال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Katika darsa yetu hii ya kitabu hiki tunachokisoma cha al-Imam al-Bukhari, kitabu kinachojulikana kwa jina Al-Adab al-Mufrad lil-Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Leo tupo katika hadithi ya 18, mlango wa babu ya barru walidayhi ma lam yakun ma'siyatan, mlango ambao kijana humtendea wema na humtii mzazi wake ma lam yakun ma'siyatan, madamu hajakuwa katika maasiya. Al-Imam al-Bukhari katika mlango huu ameziandika hadithi tatu. Mlango huu ameandika hadithi tatu za kuwa mtoto yuwafaa kumtii na kumsikiliza mzazi wake ma lam yakun maasiya, madamu mzazi hajamuamrisha kufanya nini katika maasiya, kwa sababu hadithi nyingi na mafunzo ya Qur'ani na mafunzo ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni la ta'atan li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kumtii kiumbe ukamtii mwanadamu awe kivyovyote na cheo chochote na daraja yoyote atakayokuwa nao, hufai kumtii katika ile taa. Kuna maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu, hakuna taa hiyo. Hadithi hii ya 18, an Ummi Darda. Ummi Darda huyo alikuwa ni mke wa Abu Darda. An Abi Darda, hadithi yenyewe imepokewa na sahaba mwenyewe Abi Darda. Abi Darda ni katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni katika Ansar wa Madina. Abi Darda ni katika maansar wa Madina, katika masahaba wa Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, akha baina almuhajirina wal ansar, aliweka undugu, akawashikanisha kiundugu baina ya muhajirina na ansar. Na kila ansar Mtume akawaambia mshike mwenzako mkono katika muhajirun. Katika walioshikwa mkono ni Salmanul Farisi. Salmanul Farisi akashikwa mkono na Abi Darda. Abi Darda akamwambia Mtume anatuambia tufanyane ndugu na kila mtu amchukue ndugu yake, basi wewe Salmanul Farisi, mimi ndiye nani? Twende nyumbani kwangu. Kwa kuwa masahaba waliotoka Makka wakiwa ni wageni katika mji wa Madina, kila mtu akapata mwenyeji wake. Kwa hiyo Abi Darda akamchukua Salman al-Farisi akawa ni ndugu yake katika Uislamu na katika kuhamia, akamchukua nyumbani kwake. Kwa tarehe ndefu, Abi Darda alikuwa ni taqi, kana yasumu wala yuftir, alikuwa akifunga kiasi ambacho kwamba alikuwa hali kila akiamka yeye wafunga, akifunga, akifunga. Kana yaqumu al-layl wala yanam. Abi Darda alikuwa akikesha usiku halali, yaqra'u al-Quran, yadhkuru Allah, yusalli wa yasjud wa yarka.
Akiswali, akisujudu, akirukuu. Hii ilikuwa Abu Darda alikuwa ni akijiweka karibu sana na ibada na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akifikia mahali akamsahau mkewe. Abu Darda akawa mambo ya nyumbani ya kitanda yeye. Kwa hiyo Abu Darda ni sahaba mkubwa. Sasa asema maneno haya Abu Darda, qal, asema Abu Darda, awsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitis'i, amenihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo tisa. Kalima alotumia ni awsani, amenihusia, wasia. Amehusiwa na mambo mangapi? Tisa. Wasia ni nini? Wasia una uzito mkubwa, haufai kuvundwa. Asema Mwenyezi Mungu, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu. Huu ni wasia. Sasa Abi Darda asema awsani Rasulullah, amenihusia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bitis'in, kwa mambo tisia. Je, wasia huu amehusiwa Abi Darda peke yake kwamba ni yeye peke yake, au wasia huu unawaenea waumini wote? Wasia huu unatuenea waumini sote, mambo tisa ni yetu sote, si ya Abi Darda peke yake. Ni yapi hayo mambo tisa? La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusia Abi Darda, la tushrik billahi shay'an, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kitu chochote. Wa in quti'ta au hurriqta, Mtume Abu Darda, usifanye shirki kabisa, hata ukakatwa katwa vipande vipande, au ukatukuliwa ukatiwa ndani ya rurumbi la moto ukachomwa kama anavyochomwa kitu kingine chochote, au kinachochomwa chuma katika moto. Fala tushrik billah, simama na msimamo wako wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Hadithi hii ina uzito kubwa, ni maana katika imani ya mu'min haifai kumshirikisha Mwenyezi Mungu hata akawa katika hali gani, hata akiuliwa. Ni maana kukatwa katwa si ni kuuliwa, kuchomwa si ni kuuliwa, kulingana na hadithi. Hufai kumshirikisha Mwenyezi Mungu kabisa. Na hii ndio misimamo ya wale waliopanda daraja kubwa katika imani, kama Sayyidina Bilal alayhi salam, alikuwa yuadhibiwa na yuauliwa katika jua kali, katika majabali, amechukuliwa, amepigwa mpaka fahamu za potea. Kila akiulizwa sema Hubal, Bilal asema ahad, ahad, ahad. Aambiwa Hubal mara moja, Bilal arejelea ahad mara ngapi? Mara tatu, wala hanyamazi, mpaka kachukuliwa jabali likawekwa juu ya kifua chake. Bilal amefika katika gharghar, yuwafa, lakini maneno anayosema fahamu hana tena kwa adhab, amepoteza fahamu kwa adhab, amekuwa kama amekuwa yani hana tena, ajitambui, lakini maneno yanamtoka ni ahad, ahad, ahad. Haya haya yalimpata Khabbab ibn al-Arat alipochukuliwa na makufar Makureish, wakaenda naye mpaka nje ya Makka, wakamuadhibu, wakamwambia waonaje adhabu hii sisi tunakuadhibu? Wamkata kiungo baada ya kiungo, wakamkata kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, mkono mpaka mkono ukaisha, wakamkata sikio, wakamkata pua, wakamkata mikono miwili, wakaendelea kiungo baada ya kiungo cha katwa kimoja baada ya kingine, kwa sababu aambiwa nini? Rudi katika mila ya nini? Ya kumwabudu Hubal. Khabbab ibn al-Arat huku anaulizwa na wale makafir, wale mushrikun, waonaje hii hali uliyokuwa nao wewe? Lao tutakuwa hali hii twamleta Muhammad twamuadhibu katika hali kama hii. Asema hapa nilipo na hali hii nilionao, sitamani hata mwiba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku alipo mwiba ufanyeje? Umdunge. Sallallahu ala Muhammad. Kiasi cha iman kwamba yeye hawezi kukufuru kutoka katika daira ya neno la la ilaha illa Allah. Ndio maana ya hadithi hii, Mtume ametoa wasia kumwambia Abi Darda, la tushrik billah, usimshirikisha Mwenyezi Mungu, wa in quti'ta au hurrikta, hata ukikatwa katwa au ukachomwa. Naam, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa nafasi wakati unapoona katika iman, uhai wako, kiungo chako, hali ni ngumu, waweza ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si kumshirikisha kwa moyo, ni kumshirikisha kwa nini? Kwa ulimi. Kwa hiyo ni kama hukumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii nafasi Mwenyezi Mungu anatupatia katika upande mwingine, wakati Ammar bin Yasir anaadhibiwa yeye na mama yake na baba yake. Ammar bin Yasir aona kifo cha babake, namna alivyonyongwa. Babake alifungwa kwenye mti hivi wa kusimama, akafungwa na mikono kwa nyuma, akafungwa na kifua, kamba ya kifua. Kisha ule mushrik alipokuja kumua, alimnyonga na kamba ya shingo, akamkaza na kile kikuta alichofungwa nacho, akamfinya na kamba ile, huku akawa maguu ya lega lega mpaka roho yake ikakatika. Mtoto amwangalia babake vile yuauliwa Ammar. Isitoshe akachukua fumo, mama yake amefungwa murabba. Mamake Ammar alifungwa murabba, mkono upande huku na mkono upande huu, na mguu upande amefungwa kule na mguu mwingine amefungwa kule, na amelazwa. Ammar anaangalia fumo la chukuliwa linadungwa katika nafsi ya mamake. Mamake akafariki, babake amefariki. Anaambiwa na yeye, haya sasa washamalizika wale, sasa tumkuja kwako, sema na wewe, sema Hubal. Kama usemi Hubal na wewe unamalizwa. Huku ametiwa katika pipa la maji lenye maji, yuwadidimizwa, kisha na Ammar akitoka namna hii. Mwisho Ammar akasema Hubal. Aliposema Hubal akaachiliwa Ammar. Ammar akakimbia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa amemshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku yualia, huku yuaona dhiki na huzuni, kwa kuwa imekuwaje mimi nikatemka temko lile na nimemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake haupo katika lile temko, lakini ulimi kwa dhiki na matamu na utendeshaji nguvu ule pale, akabidi aseme Hubal. Alipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kama tunavyofahamu hana hukumu ambao anaitoa isipokuwa wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hapo hapo Jibril akaja. Jibril akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye ametendeshwa nguvu kutemka shirki au kufanya kufru, akafanya ile kufru, akafanya ile shirki, lakini bado moyo wake umetulia katika nini? Katika imani. Hapa mlango ulama na Qur'an na mifumo ya Kiislamu imetufungulia, wakati utakapokuwa watendeshwa nguvu, basi waweza hata kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa ulimi, lakini wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Tayib, wasia wa kwanza wa Bwana Mtume kumuhusia Abi Darda. Wasia wa pili, wala tatrukanna as-salata al-maktubata mutaammidan, usiache swala ya faradhi mutaammidan, kwa kukusudia. Huu ni wasia Mtume atuhusia sote, tusiache swala ya faradhi kwa kukusudia. Mtume alipotamka hili neno kuiacha swala ya faradhi kwa kukusudia, ina maana mtu anaweza kupitwa na swala ya faradhi kwa njia tatu ambazo haandikiwi madhambi. Njia ya kwanza, an-naum. Swala ya faradhi la kupita ikiwa umelala mpaka wakati wake ukaisha, basi huandikiwi dhambi. Anta lasta mutaammidan, wewe kusudia ulikuwa ulala mpaka wakati umeisha, huandikiwi dhambi.
Njia ya pili ni an-nisyan, kufanyaje? Kusahau. Kiwa umeketi umesahau kama wakati wa swala na swala la kupita kwa wakati wake, anta lasta mutaammidan, wewe umesahau. Njia ya tatu ni al-ikrah, kutendeshwa nini? Nguvu, ukaziwiliwa mahali uswali, ukawa umeziwiliwa, huna namna, basi umetendeshwa nguvu. Kwa hivyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, rufia alqalami an thalathin, ani sabiyi hatta yablugha, wa anin naim hatta yastayqidha, na aliyesahau katika riwaya nyingine, manama, aliyelala, katika aliyelala akiamka, manama, mtu ambaye amelala na swala ikafanyaje? Ikampita, basi falisalli, aiswali ile swala wakati akiamka. Na aliyesahau, hadithi nyingi zimezungumza masala namna hii. Lakini utakapokuwa umeiacha swala mutaammidan, kwa kufanyaje? Kwa makusudi, ati niko barabarani na drive mpaka wakati wa swala kupita. Barabarani siweke gari kando, utafute mai utawadhe, au tukue mchanga utayammam, uswali mpaka wakati wa swala uishi, hakuna udhuru huo. Au kwa sababu kuna customer wingi siwezi kufunga duka mpaka wakati unaisha, hakuna udhuru huo wa kuiacha sala. Huko ni kukusudia, basi umeuvunja wasia wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya jambo la tatu, Bwana Mtume asema, waman tarakaha mutaammidan, atakayeacha swala ya faradhi kwa kukusudia, basi bariat minhu dhimma, basi amejiweka mbali na hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Umetoka katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuacha sala ya faradhi kwa kukusudia, basi ile hifadhi ya Mwenyezi Mungu kwako umeiondoa, bariat minhu dhimma. Tayib. Jambo la tatu, wala tashrabanna al-khamra. Bwana Mtume amuhusia Abi Darda na kutuhusia sote wasia watatu, wala tashrabanna al-khamra, wala usinywe pombe. Nuni ya taukid, wala tashrabanna, wala usinywe, wala usinywe, kwa kusisitiza nini? Pombe. Kwa sababu gani? Fa innaha miftahu kulli sharri. Pombe, Mtume asema katika wasia huu watuhusia kwamba uraibu, ulevi ndio miftahu kulli sharri, ndio ufunguo wa shari zote. Uraibu ndio ufunguo wa shari zote. Kuna kisa kimoja nimekisoma, sikumbuki nimekisoma katika kitabu gani, ikiwa nimepata labda ni katika kitabu kinachoitwa Talbisu Iblis, madanganyifu ya Iblis. Kiswahili maarufu, wanazuoni wengi sana ukizungumza Kiswahili. Kuna bwana mmoja alikuwa ni abid lakini si alim, ni abid lakini si mwanachuoni, fanya ibada nyingi sana halali usiku. Mwida siku hiyo Iblisi akasema, wewe unataka kumpoteza, na Iblisi ndio atakao. Akaingia Iblisi, yeye waswali kipembe kile na Iblisi waswali kipembe kile. Zamani ulipita zama watu walikuwa wakimuona Iblisi pasina kujua kwamba huyu ni nani, ni Iblisi. Yeye wafanya ibada na huyu afanya ibada. Akiswali rakaa 8 yule ampiga rakaa 16. Akipiga rakaa 16 yule Iblisi amempigia rakaa 32. Akipiga rakaa 32 Iblisi ampiga rakaa 64. Yaani ziada kwa ziada. Siku ya kwanza, huyu bwana ana ibada nyingi sana. Siku ya pili kila akiswali zaidi yule uswali zaidi. Siku ya pili, siku ya tatu hivyo hivyo. Yule bwana akasema hapana, huyu mtu ni mcha Mungu sana, na nguvu gani? Mimi namna ninavyofanya ibada simfikii. Njoo tuzungumze bwana, kwa nini wafanya hivyo? Akamwambia nafanya hivi, lakini sina haja kukuambia kwa sababu haya ni baina mimi na Mola wangu. Kwa nini ibada yako una nguvu sana? Akamwambia nikikwambia hutaweza. Ibilisi atakumpoteza. Akamwambia niambie, nitajaribu nami nipate nguvu za kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unavyofanya wewe.
Iblisi akamwambia hutaweza, lakini wacha nikwambie, mimi nafanya hivi kwa sababu mimi niliua. Wataka kufanya ibada kwa nguvu namna hii? Kwa sababu mimi kila nikiingia kwenye ibada huwa najuta na kile kitendo nilichokifanya cha kuua. Sasa nikifanya ibada wasichoki kwa sababu niliua, huwa naona yale mauaji niliyofanya. Kwa hivyo wewe ukitaka kuwa na nguvu nenda kaue na wewe. Ukiua utapata nguvu sana za kufanya ibada. Akasema salala, a'udhu billahi, siwezi. Akaba kama uwezi hilo la pili ninalonikera nikamtia juhudi sana mfanye ibada ni lizini. Ni zini. Kwa hiyo ukitaka kufanya ibada kwa nguvu nenda kazini na wewe, kwa sababu utapata nguvu, utakuwa unakumbuka ile zinaa namna ulivyofanya, basi utakuwa nguvu ni nyingi katika kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia siwezi. Akamwambia la tatu na la mwisho, mimi nilikunywa pombe, nililewa, nikatumia uraibu. Sasa kwa kuwa nilikhalifu amri ya kuharibu akili yangu kwa uraibu, najuta kila nikiingia kwenye ibada mimi huwa najuta, kwa hivyo huwa nina nguvu za kuifanya ile ibada. Akamwambia pia siwezi. Akamwambia yote mazito, lakini hili la mwisho mimi najua ni lepesi. Si lazima wewe uende ukanywe katika baa, au si lazima uende ukanywe katika nenda sehemu peke yako, jifungie, utukue kikombe, unywe pombe fulani, kunywa, ukinywa basi utakuwa wewe utapata ile nguvu unataka. Akamshawishi, akamjenga, akamvuta, akavutika, akaona hivyo tu anaweza. Nyumbani kwangu siwezi kufanya, maskani siwezi kufanya, lakini acha niangalie mahali pa faragha faragha kwenye hotel, labda nende nilipe niingie. Akaenda mahali kwa faragha, akaenda muuzaji pombe pale, na aliyoko pale ni mwanamke. Akamwambia vipi, mimi nitaka. Akamuuzia. Akaenda kwenye hoteli, akaingia kwa rumu akanywa. Alipokunywa tayari ulevi ukamshika. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Tayari zimeanza khutuwati shaitan. Akipiga ulevi umemshika, ulevi kumshika, amekuwa rumu haimtoshi, kelele, maneno, ametoka ameenda kumchukua yule mwanamke, amemfuata kwa nguvu, amembeba, amelala na yeye. La ngapi hilo? La pili, zinaa imfanyika. Baada ya kulala na yeye, kwa kuwa kwenye ulevi akaona huyu mwanamke alikataa na mimi nimemshika kwa nguvu, huyu bila shaka atakwenda kufanyaje? Atasema, ataniaziri mimi, nami najulikani mtu mcha Mungu afanye ibada, uwa yeye ndio nimalize kesi. Akamuua. La ngapi? La tatu. Yote matatu ashafanya. Baada ya kumuua, pombe limeanza kutoka, hajui ampeleke wapi. Askari wankuja, watu wankuja, akashikwa. Aliposhikwa akapelekwa kufungwa, hukumu ikawa ni kunyongwa. Katoka hukumu ni kunyongwa, kwa sababu mwenye kuua na yeye ufanyaje? Uliwa. Amefungwa bado dakika 5, bado dakika 3 za kuja kunyongwa, yule mwenye kunyonga aje amnyonge. Katika silsila alizotiwa katika nyororo, mara amuona yule yule alompa fikra ile katika ibada amemjia. Ambe, vipi ndugu yangu, imekuwaje? Mbona umefika hapa? Akabana, imekuwa hivi, si wewe ndio toka hapa, sitaki kuona. Kama la, sikiza, mimi nimekuja hapa kukusaidia, mimi nimekuja hapa takutoa hizo nyororo, takufungua kwa sharti moja tu. Sharti gani? Akamwambia sharti moja tu, wewe kubali unisujudie mimi sasa. Bwana akamwambia siwezi. Akamwambia basi kama huwezi utauliwa sasa hivi, mimi zangu sikia chuma chaja hicho na mapanga. Jamaa kwa kuwa hofu imemshika ya kifo, kwa kuwa hataki kufa, akamwambia basi nifanye vipi na mimi nimefungwa, nimesimama? Akamwambia wewe usisujudu mpaka chini, wewe niinamie tu, ukiinama tayari mimi nitafanya kazi yangu. Bwana akakubali, akainama. Kuinama kuinuka, tayari mwenye kutukua kisasa ameingia, akakatwa panga lile na akafa. Amekufa nani? Kafir. Wala tashrabanna alkhamra, wasia wa Bwana Mtume, wala msinywe pombe, kwa sababu pombe fa innaha miftahu kulli sharri, pombe ni ufunguo wa kila shari. Uraibu ni ufunguo wa kila shari, huwa hauko tena katika system ya kiubinadamu, watoka katika system ya kibinadamu, hata afadhali mnyama, kwa sababu tofauti yangu na mnyama na mimi na wewe ni akili. Lakini unapoitoa akili, mwanadamu muovu, hata afadhali mnyama.
Ile akili itakayopotea mwanadamu huharibika, huwa ni mchafu, hata afadhali mnyama. Inshallah taala, hadithi hii tumekwenda katika wasia watatu, tumebakisha nyasia nne katika hadithi hii ya Abi Darda. Inshallah taala katika Alhamisi itakayokuja, na wakati umetuishia, tutakuja tutaendelea wasia wa nne na wasia wa tano ili tuweze kumaliza hadithi yetu pole pole. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sitakuwa nafasi ya maswala kwa sababu kuna mahali muhimu nasubiriwa na nimeacha appointment mahali nilikuwa nishamueleza Ghazali na kimbilia huko. Inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.